Mahususi kabisa dhidi ya kuelekea kule Dar es Salaam katika kijiji cha Lupaso katika mchezo ambao utapigwa tarehe 19. Tanange mkubwa kwelikweli, lakini tutaungana hapa na mwenyekiti tuambie maandalizi yao yakoje, Simba yao anaionaje moja kwa moja na taratibu zikoje kwa ajili ya kwenda kuenjoy, kwa ajili ya kupata burudani. Kwanza mwenyekiti, ongereni kikosi chenu kinaogopesha.
Ya, tunashukuru sana kwa hilo, lakini tunamshukuru rais wetu wa heshima ama mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kwa kushiriki na kufanya usajili mzuri sana msimu huu.
Simba kuelekea dabi hii michezo mitatu hamjaweza kupata matokeo chanya mbele ya Yanga mfululizo. Kuelekea hii sasa dabi, kikosi unavyokitazama cha kwenu na ukikiangalia kikosi cha wananchi Young Africans, kipi kinakupa jeuri kwamba hapa utapata matokeo?
Young African ni timu kama timu zingine zilizoko ligi kuu, lakini kutokupata matokeo kumesababishwa na mambo mengi. Ndio maana umeona kikosi chetu kimefanyiwa mabadiliko makubwa kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kurejesha ile, unafahamu tuko na wachezaji wengi ambao wameshapata mafanikio, kwa hiyo kwao imekuwa kama ni kawaida tu, hawaoni mafanikio ambao wanaweza wakapata zaidi, lakini sasa tuna wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio na ambao sasa wanahitaji kufanya kitu katika dabi, lakini katika ligi kuu pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo tuko nayo mbele. Kwa hiyo wachezaji hawachezi tu kwa maana anapenda kile alichokuwa nacho, maana Boban alikuwa ni talented sana.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa ni sasa Boban, nafikiri ingekuwa ni kitu kingine, shughuli nyingine kabisa.
Ingekuwa ni shughuli nyingine. Tumeona ingizo la Elia Mpanzu, ameingia pale Elia Mpanzu, na eneo ambalo ameenda kuingia kule moja kwa moja kulingana na eneo anavyocheza ni eneo la wings. Kwa maana kwenye flanks ya kulia ama flanks ya kushoto anacheza, na eneo lile linachezwa na SGR Joshua Mutale. Licha ya kwamba anaonekana kuwa mchezaji mzuri Joshua Mutale, lakini kuna kitu cha kiuchezaji, kuna namna bado hakijakaa kaa vizuri, na hili kulingana labda bado anaendelea ku get momentum kwenye timu. Elia Mpanzu, ingizo lake kwenye klabu ya Simba, kwanza unalizungumzia James?
Niendelee kushukuru bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwenyekiti wetu Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi, lakini rais wa heshima Simba Sports Club kwa kuweza kukamilisha usajili huu ambao umekuwa wa muda mrefu kuliko usajili wowote ambao umefanyika katika msimu huu, katika kuhakikisha kwamba tunapata usajili.
Ndio.
Kiu kubwa ya klabu yetu ni kuhakikisha kwamba kasi ya kupeleka mashambulizi kwa mpinzani inaongezeka. SGR ni mchezaji mzuri sana sana, inawezekana pressure aliyoibeba katika kutaka kufanya mambo makubwa kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club ndio inamfanya kuingia moja kwa moja, lakini tunaamini uwepo wake na uwepo wa Mpanzu na wachezaji wengine kama kina Balua na kina Kibu Dennis, tunakwenda kufanya mambo makubwa sana. Sasa hivi Simba Sports Club nje moto, ndani ni moto zaidi.
Ukitazama sasa Simba kwa ujumla wake, James, ukiwa kama mwenyekiti wa Terminal, ukipata nafasi sasa ya kuweza kutoa ushauri wako katika bodi ile ya kurugenzi na utendaji mkuu wa Simba kuongeza kitu fulani ili timu iweze kufanya makubwa, kuchukua hata ubingwa wa shirikisho, labda eneo gani unasema hili liongezee nguvu kidogo?
Kwanza hayo yanaweza kuwa ni mawazo yangu, lakini kwanza kiufundi kabisa na kuutendea haki mpira, Coach Fadlu Davids anapaswa kuachiwa nafasi ya kuangalia timu yake kwamba inatakiwa kuongeza, japo hii ni project ya muda mrefu, si project ya msimu mmoja, maana yake ni project ya miaka mitatu, minne mpaka mitano kuhakikisha kwamba timu inakuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bodi inatakiwa kuongeza dozi, kwa maana kuongeza quality. Yani hapa ilipokuwa na wachezaji hawa inatakiwa iongeze wachezaji bora zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kushindana. Malengo ni kwenda kushindana katika mashindano makubwa ya Afrika na kutoka hapa kwenye mkwamo wa robo fainali kwenda kwenye hatua nyingine kubwa zaidi ambazo ni nusu fainali, fainali na hatimaye kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo katika maeneo yote ukiangalia, nafikiri timu yetu imekamilika kwa sasa hivi, imekamilika vizuri sana.
Ndio.
Baada ya kuja Mpanzu sioni kama kuna eneo ambalo linaweza likatusumbua. Kwenye viungo tuna utajiri wa viungo, kuna kina Kejefa, kuna kina Dibra Fernandez, kuna Yusuf Kagoma, Awesu Ali, Mzamiru na Ngoma teacher, midfield teacher.
Debora Fernandez, Yusuf Kagoma, Awesu Ali, Mzamiru Yassin, ndio.
Lakini kwenye center back, kwenye backline pia kuna wachezaji kwenye mbavu ya kulia kuna Kevin Kijiri, huyo anakuja sana, sio japo kuna Kapombe ambaye ni mchezaji ambaye huna shaka ya kiwango chake, na kushoto tunaye Valentin Oma pamoja na kapteni wetu Shabalala.
Kijili ndio.
Kwa hiyo hapa unapata shaka wapi katika maeneo yetu? Katika eneo la ushambuliaji ndio limefanyiwa kazi, kwa hiyo hatuna mashaka. Tuna Valentino Mashaka, kijana ambaye under 20 ambaye anafanya vizuri sana.
Mashaka. Juzi na hat-trick nzuri.
Kwa hiyo tunahitaji huyu anakuja kuwa striker mkubwa sana ambaye atakuja kubeba majukumu ya taifa huko siku za karibu.